Pale DC Magomeni Kondoa ilipokuwa inapiga Sikinde ngoma ya ukae, nilikuwa na kiti changu, na kama nilikuwa sijafika mtu akikaa naambia mwenyewe atakuja, na nikija naambia mwenyewe kaja ondoka. Lakini natambua mnafanya kazi kubwa na nzuri, lakini bado haijawanufaisha vya kutosha. Nilitumia shilingi milioni 20 kumtafuta mtaalamu mwelekezi chuo kikuu kutengeneza taratibu za kusambaza kazi zenu ili mpate malipo ya haki kwa jasho lenu. Tumeshirikisha TRA, tumeshirikisha Posta, na ndio tumeanza ule utaratibu wa kuweka stika kwenye kazi zenu. Kuna wakati nilitaka studio gani huko, jina lake sijui sawa sawa. Mimi msanii wa zamani, sio wa leo, mpenzi tu wa muziki. Nikawatafutia, tuliwalipa karibu milioni 40 50 hivi, tumewanunulia. Sijui mnavyoendelea kuitumia lakini sasa. Lakini la mwisho ambayo nataka kuambieni, hivi karibuni nilikuwa Marekani, nilikwenda Canada kwenye mkutano wa jitihada za kimataifa za kuzuia vifo vya kina mama wajawazito, watoto wachanga na watoto wa umri wa chini ya miaka 5. Njiani nilipitia New York, nilimkuta Diamond pale tukiwa anatumbuiza. Nikamkaribisha hotelini, tukala wote chakula. Akanieleza kwamba amepata nomination mbili. Amepata nomination ya MTV Africa Music Award lakini pia amepata nomination ya Black Entertainment Television. Ile nomination ya MTV Africa Music Award amekwenda kule, hakuibuka mshindi, lakini alitumbuiza pale na sisi tulikuwa tunaangalia, tumemuona amefanya kazi kubwa nzuri, watu walisisimka sana. Amelitangaza jina la Tanzania. Nadhani tarehe 27 mwezi Julai ndio wanafanya zile tuzo kule Marekani. Kuna Black Entertainment TV na wanafanya tuzo ya kila mwaka kwa ajili ya wasanii wao wa Marekani, lakini pia wameongeza na wasanii wa nje ya Marekani na hasa kutoka bara la Afrika. Kwanza kwamba Diamond amewekwa kwenye kundi la kufikiriwa kupewa tuzo yenyewe ni mafanikio. Diamond unatutoa kimasomaso bwana, tunakushukuru sana. Sasa mimi katika maisha yangu haya ya kuwafahamu watu wengi, kuna watu kwenye hii tasnia ya sanaa duniani na wajua vizuri.
Kwa nikamwambia Diamond, mimi nitakusaidia kukutambulisha kwa wakubwa wa sanaa hii duniani. Kwa yuko mtu mmoja anaitwa Kevin Liles. Kevin Liles huyu yeye ndio aliyewalea na kuwainua wale wasanii, baadhi ya wasanii wakubwa wa Marekani, Jay-Z, Trey Songz,
No, usije.
Akaja nikamtambulisha kwa Diamond. Nikamwomba kitu kimoja, nikamwambia naomba umlee huyu kijana umsaidie akue. Hafla hii ikawa nzuri, akaisikiliza mziki akaupenda, na akakaa naye, akawa anamuuliza maswali mengi, lakini baada ya pale akaniambia, na kuahidi rais, tutamsaidia. Siku ya pili akaja kiongozi mwingine, Shaka Zulu. Shaka Zulu huyu ndio meneja wa Ludacris. Nataka kesho wa wasanii, hii shughuli ya muziki unajua vizuri. Amekuja Ludacris, Shaka Zulu, tumezungumza naye. Na wote hawa hatimaye tumekubaliana kwamba watakuja tarehe 11 Julai mpaka tarehe 23 Julai. Anakuja Terence J. Terence J huyu ndio muasisi wa Black Entertainment Television. Lakini sasa Terence J ndio anaendesha wale wanaangalia kwenye television Channel E ile entertainment. Lakini Terence J anakuja na mwanamuziki maarufu wa Marekani, Usher. Na bado hatujamaliza na Trey Songz anaweza akaja. Lakini wamekuja tukubaliana watafanya nini? Kwanza watafanya semina na wasanii wa muziki na wa filamu. Watawasimulieni na watawapeni maarifa namna ya kuendeleza kazi zenu, lakini pia namna ya kuhakikisha kwamba kazi zenu zinawanufaisha. Taratibu ambazo wanazitumia kule Marekani zinazowalinda wasanii na wanufaika na kazi zao. Jamani, tuwapende wasanii.
Kwa hiyo yeye wafanyia na familia, lakini shabaha yangu nataka tu kwamba kwanza mkue na nyinyi muweze kufika ngazi ya kimataifa, na ni kitu kinachowezekana.
Ipo moja. Hebu ngoja, hatuwezi kupata ya waya hapo.
Kwenye tasnia ya muziki wafanikiwe, na kwenye kina upande wa sinema huko JB na wenzake, na nyie pia mfanikiwe,
Kwa sababu kama atatumia nani ya kibonge haina
Haina sawa, atatumia kibonge haina.
ili na sisi tuone
Wewe unaona, mimi na kama ningetumia moja.
Moja yani sio
Swap.